Mambo vipi guys, kama kawaida na leo tena tunakutana, ni siku ambaye nzuri inayokuletea kipindi chako kizuri ambacho ni yale mautamu ambayo yanasababisha wewe yanakupa hamu na kutuliza zile zote hamu. So nikukaribisha uendelee kutazama kwa kila siku. Mimi naitwa Zedi, kizuri ambacho kipo na kuletea hiki kipindi ili kujifunza na kuelewa zaidi. Na leo nakufundisha kujua na kujifunza miguno ya kweli ama sio ya kweli. Yaani namaanisha zile kelele anazozitoa mwanamke wakati wa kujigijigi pale zinakuwa ni za kweli ama sio za kweli. Oh, kitu cha kwanza wanaume mnapaswa muwe nacho makini na kukijua zaidi. Huwa unapokuwa na jigijigi na mtoto wa kike, zile kelele anazozitoa, yaani huwa unafikiria na kujua kwamba hizi kelele zina uhalisia kabisa wa kile kitu unachokifanya ama ramana. Wanawake mara nyingi sana tunaweza tukajikuta tunajipigisha tu makelele ili mradi jambo langu nifanikishe. Yaani namaanisha jambo langu hili, kama nilikuwa na shida ya hela, najua nikija kwako nitapata hiyo hela. Kwa hiyo nakuja alafu natoka nayo, matokeo yake kwamba sifurahi wala nini, ila najikuta najipigisha tu makelele ili mradi wewe uone kwamba kweli mke wangu namfikisha, ili umalize pale, na nikisema natosheka utalizika, kwa sababu sinapiga kelele za kutosha. Kwa hiyo utaona kweli amelizika. Unatoa kile cha mfukoni unanipa, mimi nafanya alhamdulillah. So iko ndo ambacho mnapaswa mjue wanaume kwamba zile kelele za kwetu huwa zinakuaga mara nyingi sana sio za kweli. Leo nakuonesha miguno ya kimahaba na kujua kwamba hii miguno kwamba ni kweli mpenzi wako anafurahia hilo tendo la ndoa ama alifurahia hilo tendo la ndoa. Na hapa na kuonyesha yale makelele ya uongo, ndio uanze kujua kwamba hizi kelele kama zina ukweli wake ama hazina ukweli. Maana ataanza zile kelele zake ambazo yani za kutaka pochi nene tu. Miguno ya uongo yani pale au unapoanza kumsikia anaanza kusema, oh, baby unanifikisha, jamani, baby, baby basi weka pembeni kidogo, baby fanya kwa, jamani, sio mkweli, hawezi akasema hivyo hata. Kwanza ukimwangalia usoni, yani sijui wanaume mnajisaa wapi. Ukimwangalia mtoto wa kike yale macho hayaoneshi kama wewe unamfikisha, na hayaoneshi kama ile miguno ni ya kweli kabisa. We mtu ukishakuwa na hisia na kile kitu, uwezi ukaanza kusema kwamba eti baby nenda speed. Huwezi kusema aende speed, ili umalize ile hali upate chako uondoke, kwa sababu unaona kwamba anakuzingua tu, yani upo kimaslahi zaidi umefuata pale na sio kitu kingine. Kwa hiyo wanaume mkae mjue kwamba wanawake mnaodate nao siku zote, So eti ukafurahia unaenda kujitapa kwamba mwanamke wangu ana maguno nini, mnaektiwa kwa sababu ya hela tu, sio mapenzi ya kweli. Sasa ile miguno ya kweli kabisa inayotoka kwenye moyo, yule mwanamke akiwa anasikia ile tamu, ikiwa inamgusa sehemu zote, kwanza anakuwepo hana zile papara papara, alafu pili anakuwepo yale maguno yake yanakuwa so yani ya maneno sijui. Kwanza anaongea kitu ambacho yani hata wewe hujawahi kukisikia katika masikio yako. Alafu pili ukimwangalia mwili wake una vibrate, yani anatetema hivi, alafu ndo da maskini, yani anakuwepo ana pose.